Time
Wiki hii nimechukua muda
to teach about understanding our Christian roots
kufundisha kwa habari ya kuelewa mzizi wetu wa Ukristo
and the foundation of our Christian faith,
na msingi wa imani yetu ya Kikristo
as well as aligning to God's covenant blessings
na kuendana na baraka za agano la Mungu
that he first imparted to the nation of Israel
ambayo aliachilia kwanza kwa taifa la Israel
through our father of faith, Abraham.
kupitia baba yetu wa imani Ibrahim.
And in Ephesians chapter 2 and verse 12 and 13,
Waefeso 2:12 mpaka 13,
the Apostle Paul says
Mtume Paulo anasema
that at that time you were without Christ,
kwamba wakati ule kabla hujawa na Kristo,
being aliens from the commonwealth of Israel
katika zama ile
and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world.
mlikuwa hamjui Mungu na wala hamna tumaini kwa huyu Mungu.
We were far away.
Tulikuwa mbali.
But in verse 13 says, but now in Christ Jesus,
Lakini mstari wa 13 nasema, lakini sasa katika Kristo Yesu,
you who were once far off
ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza
have been brought near
mmekuwa karibu
by the blood of Christ.
kwa damu yake Kristo.
We celebrate the blood of Jesus
Tunafurahia damu ya Yesu
that has done a powerful, mysterious work
ambayo imefanya kazi ya ajabu na ya kushangaza
to make you and I,
kukufanya wewe na mimi
as Gentile believers,
tuwe waumini wa mataifa,
to be drawn into a place of covenant.
ili tuvutwe kwenye mahali ya agano,
Covenant with God.
tuwe na agano na Mungu,
That the blessings of Abraham
kwamba zile baraka za Ibrahim
can be extended to you and I.
ziweze kukufikia wewe na mimi.
A quick summary of what I've been sharing with us.
Nitakupa summary fupi kwa yale tumejifunza.
Number one is that God, when he wanted to redeem us
Jambo la kwanza, Mungu alipotaka kutukomboa
through Abraham,
kupitia Ibrahim, Isaka na Yakobo,
Isaac, and Jacob, God birthed a nation.
Mungu alilizaa taifa,
And that nation is called Israel.
na taifa hilo linaitwa Israel.
He then gave them his laws,
Akawapa maagizo yake, yale maagizo 10.
the 10 Commandments. Then in his own wisdom,
Katika sasa hekima yake
he beamed a heavenly tabernacle into the earth, into Israel,
alijenga hekalu la Mungu kwenye taifa lake la Israel,
which he called a shadow
ambaye aliita kama kivuli ya yale ambayo yalikuwa mbinguni,
of what was in heaven. And he instructed Moses
na alimwelekeza Musa
to go and build according to the plan he had received from heaven.
ajenge sawasawa na maagizo aliyopokea kutoka mbinguni.
Point number 4 is that God invited
Jambo la nne ni kwamba Mungu hualika
willing people,
watu walio tayari,
men and women of Israel,
wale wanaume na wanawake wa Israel
who would give willingly an offering
ambao walitoa kwa hiari sadaka
to build him a house.
kumjengea Mungu nyumba.
And that willing offering
Na ile sadaka ya hiari
represented the willing hearts
ilikuwa inawakilisha moyo ulio tayari
to accept what God desired to do on earth.
kukubali kile ambacho Mungu alitamani kufanya duniani,
And they built the tabernacle of Moses.
na wakajenga ile hekalu la Musa.
Point number 5 is that God appointed builders
Na jambo la tano, Mungu alichagua wajenzi
and filled them with his spirit
na aliwajaza na Roho wake na hekima yake
and with his wisdom to do the work that he had shown Moses
wafanye kazi aliyoonyeshwa Musa
in building that house.
katika kujenga hiyo nyumba.
He partnered with the Levites
Alishirikiana na Walawi
to establish a priesthood.
ili kuweka ukuhani.
Then worship began.
Alafu ibada ikaanza.
He came and took residence in that Holy of Holies.
Akashuka akakaa patakatifu pa patakatifu.
He came and chose to abide
Alichagua kuishi hapo
among his people.
katikati ya watu wake,
And he invited the people of Israel
na akaalika wana wa Israel
to come to this tabernacle
waje kwenye hili hekalu kukutana naye
to meet with him and to sacrifice and to worship him.
na kutoa dhabihu na kutoa ibada.
And point number 9,
Na jambo la tisa,
God established through David
Mungu aliweka kupitia Daudi
an earthly kingdom.
ufalme wa duniani.
Now, when you follow all these things that I have talked about,
Sasa unapofuatilia haya yote niliyoyasema,
you find that it was not just mental pictures or imaginations from man,
utagundua kwamba hayakuwa tu mambo ya kufikirika au kwenye picha ya mwanadamu,
but everything that they did
lakini kila kitu walichofanya
was a transcription of what God intended.
ilikuwa kile ambacho Mungu alikusudia,
And men who are faithful in obedience,
na watu waliokuwa tayari kutii
they responded to the will of God
waliitikia kwenye huo mpango wa Mungu
and they built what God desired.
na wakajenga kile ambacho Mungu alitaka.
I share this so that you can capture one thing,
Na washirikisha haya ili ulielewe jambo hili moja,
that the work of God
kwamba kazi ya Mungu
should never be done out of our human imagination.
kamwe isifanywe kwa akili zetu za kibinadamu.
The work of God is done according to his will.
Kazi ya Mungu inafanya sawasawa na mapenzi yake.
That's why when he taught his disciples to pray,
Ndio maana alipofundisha wanafunzi wake kuomba, alisema ombeni hivi,
he told them, pray this way: your will be done on earth
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa kule mbinguni.
as it is in heaven. Now we transition into the New Testament
Sasa tunaingia Agano Jipya
and to look at us as believers.
na kututazama sisi kama waamini,
How do we conform to this pattern of God?
tunawezaje sasa kuenenda sawasawa na Mungu?
We will discover that we have been grafted into this olive tree
Tutaona kwamba sisi ni mizeituni
that have been grafted,
ambayo tumewekwa
olive branches, tawi, of the olive tree,
ile tawi ya ule mti wa mzeituni
grafted into the cultivated olive.
imewekwa au imepandwa kwenye huo mti.
But before we get into that particular verse,
Lakini kabla tujaingia kwenye huo mstari,
you go back into the Old Testament and you see prophetic pointers.
ukirudi Agano la Kale utaona maelekezo ya kinabii.
In Micah chapter 5 and verse 2,
Ukisoma Mika 5 na ule mstari wa 2,
the prophet Micah, he prophesies concerning the Messiah.
nabii Mika anatoa utabiri kwa habari ya Masihi.
But you, Bethlehem Ephrathah,
Bali wewe Bethlehem Efrata,
though you are little among the thousands of Judah,
ulio mdogo kwa miongoni mwa elfu wa Yuda,
yet out of you shall come forth to me
kutoka kwako wewe atatokea moja atakayekuwa mtawala katika Israel,
the one to be ruler in Israel, whose going forth are from of old,
ambaye matukio yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
from everlasting. Why is it important to look at some of these prophetic writings?
Kwa nini ni muhimu kuangalia maandishi haya ya kinabii?
The prophetic writings authenticate our faith.
Maandishi haya ya kinabii yanaweka au yanaonyesha ukweli wa imani yetu.
It confirms that we are not following an uncertain truth,
Inathibitisha kwamba hatufuati tu kweli ambayo haina uhakika,
but we are following that which was prophesied.
lakini tunafuata kile ambacho kilitabiriwa.
God spoke through his prophets of a king that would come out of Bethlehem.
Mungu alisema kupitia manabii juu ya mtawala atakayetokea Bethlehem.
And today we celebrate the King of Kings, Jesus, the Son of God.
Na leo tunamfurahia mfalme wa wafalme, Yesu mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Isaiah chapter 9,
Ukisoma Isaya 9
verse 1 to 7.
ule mstari wa kwanza mpaka 7,
It speaks of, the verse 1 says, there shall come forth a rod from the stem of Jesse.
inasema lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Isaya 9,
That's Isaiah chapter 9, verse 1.
9 verse 1.
Okay? Are we there? It says, nevertheless, the gloom will not be upon her who is distressed. We'll get to that verse later.
Tutafika hapo baadaye.
But the prophet Isaiah, he prophesies the coming of the Messiah,
Lakini nabii Isaya anatabiri ujio wa Masihi,
where the Messiah would come
ambayo Masihi atakuja
and accomplish the will of the Father here on earth.
na atafanya kazi ya Baba hapa duniani.
When you transition into Hebrews chapter 8,
Unapoenda Waebrania 8
verse 7 to 13, you can read it in your own time.
7 mpaka 13, utasoma kwa muda wako.
It speaks of a new covenant that God would bring to humanity.
Inaongelea agano jipya ambao Mungu ataileta duniani.
Saying that the former covenant was faulty.
Anasema agano lililopita halikuwa kamilifu,
But now he will bring a new covenant
lakini sasa ataleta agano jipya
where the laws of God would be implanted in the hearts of men.
ambayo sheria ya Mungu itapandwa kwenye mioyo ya watu.
And that is why we get born again, so that his laws are established in our hearts.
Ndiyo maana tunaokoka, ili ile sheria yake ikae ndani yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
These are foundational truths
Hizi ni kweli za msingi
that will help us to discover that we have a firm foundation.
ambazo zitatusaidia kutambua na kuelewa kwamba tuna msingi imara, kwamba imani yetu
That our faith was not just birthed by a bishop somewhere,
haikuzaliwa tu na askofu fulani mahali,
but God in his own wisdom,
lakini Mungu kwa hekima yake aliinua manabii
he raised prophets, and they saw a shadow of what was coming.
na waliona kivuli cha kile ambacho kitakuja kutokea.
They prophesied of our salvation.
Walitabiri kwa habari ya wokovu, walitabiri kwa habari ya Mesihi.
They prophesied of the Messiah. And today we look back to the cross
Na leo tunatazama msalaba
and we can testify that indeed there was a Messiah who came and hung on the cross.
na tunaweza kushuhudia kwamba hakika Mesihi alikuwepo, ambaye alikuja akafa pale msalabani.
Today we can partake of the cup.
Leo tunaweza kushiriki kikombe.
Today we can partake of the bread,
Leo tunaweza kushiriki kikombe
which is a symbol of what was accomplished at the cross.
ambayo ni mfano wa kile ambacho kilitokea pale msalabani.
Our faith is sure.
Imani yetu ni hakika.
Our faith is firm.
Imani yetu ina nguvu.
If there was anyone challenging your Christianity,
Kama alikuwepo mtu aliyekuwa anasema kuhusu Ukristo wako,
ask them to tell you what they believe.
uulize waseme wanaamini nini,
And then you tell them what you believe.
alafu wewe waambie kile unachokiamini, kwamba Mwokozi wangu, mkombozi wangu, sio tu jambo la kufikirika, ni kweli halisi, ni kweli halisi.
That my Savior, my Redeemer, is not just an imagination. He is a reality. He is a reality. The prophet saw it.
Nabii waliona.
Even going back to the day of Abraham, the Bible talks about our fathers.
Hata tukirudi kwa Ibrahim, Biblia inaongelea baba zetu ambao walikuwa pale nyikani,
They wandered out in the wilderness and they were looking for a city
walikuwa wanatafuta mji ambaye mjenzi wake ni Mungu.
whose builder was God. And when they connected with God, they prophesied, they demonstrated that there is coming a day when a Messiah would come.
Na alipoambatana na Mungu, walitabiri, walionyesha kwamba siku yaja ambayo Mesihi atakuja.
There is coming a day when a small city of Bethlehem will receive a king.
Siku yaja ambao mji mdogo wa Bethlehem Itapokea mfalme.
We can look back in Bible history
Unaweza ukaangalia historia ya Biblia
and find a manger in Bethlehem where this Messiah was born.
na kukata mtoto ambaye alizaliwa Bethlehem, ambaye huu Mesia alizaliwa.
I can celebrate today because my faith is not just an imagination.
Na uweza kushangilia leo kwa sababu imani yangu si ya kufikirika.
Tell your neighbor, your faith is a reality.
Mwambie jirani yako, imani yako ni kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
But there is something I want us to see.
Lakini kuna jambo nataka tuone.
Let's transition into Romans chapter 11.
Twende sasa Warumi 11.
And we'll read from verse 13 to 25.
Na tutasoma kuanzia ule mstari wa 13.
And this is the special moment when God brings to fulfillment what he has been dreaming about.
Lakini hapa tunaona Mungu anakileta kile ambacho amekuwa akikiota.
The Apostle Paul speaks these words.
Mtume Paulo anasema maneno haya,
For I speak to you Gentiles.
lakini nasema nanyi mlio watu wa mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
You can underline that in your Bible.
Upiga mstari kwenye Biblia yako
That even in the Bible day,
kwamba hata katika siku za Biblia
God did not just see the Israelites.
Mungu hakuwaona tu Waisraeli,
He saw me as a Gentile.
aliniona na mimi wa mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, some people believe in replacement theology,
Kuna watu wanaamini katika theolojia ya kumweka mtu mwingine badala yako,
whereby they think that we who are born again, we are the Israelites today.
ambao wanasema au wanadhani kwamba sisi ambao tumeokoka ndo wana wa Israel leo.
God is not an author of confusion.
Mungu sio mwanzilishi wa machanganyiko.
There are Israelites and there are Gentiles.
Kuna wana wa Israel na kuna mataifa.
But thank be to God that the blood of Jesus was not just for the Jewish people.
Lakini ashukuriwe Mungu kwamba damu ya Yesu haikuwa kwa Wayahudi peke yao, ilikuwa kwa ajili ya waamini wa mataifa.
It was also for the Gentile believers. And so when Paul writes,
Kwa hiyo Paulo anapoandika hapa
he says, I speak to you Gentiles.
anasema, nasema nanyi watu wa mataifa.
That means he's speaking to us here at ICC today.
Ina maana nazungumza na sisi leo hapa ICC.
This word is fresh for us today.
Hili neno ni jipya kwa ajili yetu.
And he goes on to say, inasmuch as I am an apostle to the Gentiles.
Na anasema pamoja na kwamba mimi ni mtume wa mataifa,
That means God also raised apostles to come to the Gentiles.
ina maana Mungu aliinua mitume katikati ya watu wa mataifa.
I magnify my ministry.
Naitukuza huduma iliyo ndani yangu
If by any means I may provoke to jealousy
ili nipate kuwatia wivu
those who are my flesh
walio damu moja na mimi na kuwaokoa baadhi yao.
and save some of them. For if their being cast away is the reconciling of the world,
Maana ikiwa kutupwa kwao kumletea upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama sio uhai baada ya kufa?
what will their acceptance be but life from the dead? For if the first fruit is holy,
Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote na shina na kuwa takatifu, matawi nayo kadhalika,
the lump is holy. And if the root is holy, so are the branches.
matawi nayo kadhalika.
And listen carefully to verse 17.
Sikiliza vizuri mstari wa 17.
And if some of the branches were broken off,
Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa,
and you being a wild olive tree
na wewe mzeituni mwitu
were grafted in among them,
ulipandikizwa kati yao,
and with them became a partaker of the root and fatness of the olive tree.
ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake.
He says, do not boast against the branches.
Anasema usisifie yale matawi, lakini kama ikitokea,
But if you do boast, remember that you do not support the root, but the root supports you.
lakini kumbuka kwamba ile shina ndiyo ambayo inakuwezesha.
Stop for a moment
Hebu simama kidogo,
and meditate on that.
tafakari haya.
The Bible says,
Biblia inasema
we as Gentiles,
sisi kama watu wa mataifa
we do not support the root,
Hatuliwezeshi ile shina,
but the root supports us.
lakini lile shina ndilo ambalo linatuwezesha sisi.
And the question is, who is the root?
Sasa tunajiuliza, shina ni nani?
It is the nation that God birthed.
Ni taifa ambalo Mungu alilizaa.
Hello.
Hello.
God, like I have already explained in my introduction,
Kama nilivyosema kwenye utangulizi,
in God's redemptive plan,
katika mpango wa ukombozi wa Mungu
he found an Abraham.
alimtafuta Ibrahim.
Through him, he found an Isaac and a Jacob.
Kupitia yeye akampata Isaka na Yakobo.
He transformed Jacob from being a deceiver to Israel.
Akambadilisha Yakobo kuwa mtu mdanganyifu kuwa nchi Israel.
A nation was born.
Taifa likazaliwa.
Out of a nation,
Kwenye taifa hilo
and worship was established
sifa na ibada ikawekwa kupitia ile hekalu la Musa.
through the tabernacle of Moses. God came down
Mungu akaja chini
and started dwelling with his people.
na akaanza kuishi na watu wake.
And out of this nation and out of this worship, a king called David was born.
Na kutoka kwenye taifa hilo, kutoka kwenye ibada hiyo, mfalme anaitwa Daudi akazaliwa.
And he loved to worship God.
Na alipenda kumwabudu Mungu.
And he presents to us the book of Psalms.
Na anatupa kwetu kitabu cha Zaburi.
And out of this house of David,
Na kwenye nyumba hii ya Daudi
the Messiah is born.
Masihi anazaliwa.
Jesus Christ, your Savior.
Yesu Kristo Mwokozi wako.
Are you listening to me?
Unanisikia vizuri?
And when Jesus is born,
Na Yesu anapozaliwa
he comes and sheds his blood.
anamwaga ile damu yake.
And now he says, now Father, you have reached the Israel nation.
Na anasema, Baba, sasa umeifikia ile taifa la Israel.
But how do we connect the Gentiles
Sasa tunawaunganishaje watu wa mataifa
to bring them into this mysterious plan of God?
ili tuwalete kwenye huu mpango mkubwa wa Mungu?
And God, in his wisdom,
Na Mungu kwa hekima yake
he establishes an agricultural model that now is thriving all over the world.
anaweka mfano wa kiagriculture ambao umewekwa sasa duniani,
A model of grafting.
ule mfumo wa kupandikizwa.
Now, a cultivated olive tree,
Kwa hiyo sasa ule mti wa mzeituni ambao ni Israel, ambao umezaliwa na Mungu, ulioandaliwa na Mungu.
which is Israel, birthed of God, prepared by God, then God says, I want the Gentiles.
Sasa Mungu anasema ninataka watu wa mataifa.
I can put myself there.
Naweza kujiweka hapo.
God says, I want James Murunga.
Mungu anasema ninamtaka Sara Ndosi, ninamtaka Maria, ninamtaka Isaka,
I want Maria. I want Isa. I want Pastor Ole.
nataka mchungaji Ole,
I want my Tanzanian people.
nataka watu wangu wa Tanzania.
How can I get them into this?
Na wapataje pataje?
He cuts off some of the unbelieving Israelites
Anakata sehemu ya tawi wa Israel
who are not believing.
ambao hawaamini.
Hallelujah.
Haleluya.
In his wisdom, he causes them to not to believe
Kwa hekima yake anawasababisha wasiamini,
so that room can be prepared for you and me.
ili nafasi iwepo kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
That's what the Bible says.
Biblia inasema hivyo.
Uliza jirani, haven't you read your Bible?
Muulize jirani, hujasoma Biblia yako?
He cuts them off.
Anakata.
Let's use this tree as an example.
Tuchukue mti kama mfano.
He looks at this one, he's not believing.
Anaangalia huyu aamini,
He cuts him off so that the Gentile believers,
anamkata ili wale waamini wa mataifa
who the Bible says they are the uncultivated olive tree.
ambao Biblia inasema na ni ule mzeituni wa
Mwitu. Mwitu.
mwitu, mzeituni mwitu.
Mzeituni mwitu. Now, if you have ever been to Israel,
Sasa kama umewahi kwenda Israel,
the cultivated olive tree
ule mti uliopandwa vizuri wa mzeituni Ni mzuri na lile tunda ni nzuri sana.
and that olive fruit is amazing. You just touch it like this.
Yaani unagusa hivi tu, kama imeiva vizuri,
If it is ripe, rich oil just oozes out of it.
yaani mafuta, utajiri wa mafuta yanatiririka tu.
I was in Israel in November, and we were taken into an olive field.
Nilikuwa Israel mwezi Novemba na tukapita kwenye shamba la mzeituni.
You don't need to wait for it to be manufactured and processed.
Yaani unahitaji kusubiri mpaka itengenezwe.
You just touch it, and I began to apply to my body.
Yaani ukigusa tu ile tunda unapaka mafuta mwilini.
But then there is the wild olive tree.
Lakini kuna mzeituni mwitu.
You touch the olives, it is dry.
Yaani ukigusa kavu, hamna mafuta, hakuna thamani.
No oil, no value. So God sees us, we are far.
Kwa Mungu anaona tuko mbali,
And through the blood,
na kupitia damu anatuvuta karibu, ananivuta mimi karibu, amekuvuta we karibu.
he brings us close. He brings me close. He has brought you close. Let me tell you, you are not the one who found your way to him.
Ngoja niseme, wewe sio ambaye ndo umempata yeye, yeye ndo kakupata wewe.
It is him who found you. Hallelujah.
Haleluya.
Stop walking in pride.
Acha kutembea kwa majivuno.
It is him who saw you
Yeye ndiye aliyekuona wewe
in the bloodline of a mere African.
kutoka kwenye familia ya Afrika.
He said, I want that one, I want that one, I want that one.
Akasema yule namtaka, yule namtaka.
And in his spiritual working,
Na anafanya katika ulimwengu wa roho, anakuvuta kwake,
he draws us to him. And then he cuts off the other branches.
alafu anakata matawi mengine.
Like there is a hole here, there is a hole, you see.
Naona hapo kuna shimo.
Then he takes James.
Alafu anamchukua James, anamchukua Maria, anamchukua Gladys, anamchukua Beatrice, anamchukua Ann,
He takes Maria. He takes Gladys. He takes Beatrice. He takes Anne. He takes the Maasai Ole.
anamchukua Masayole,
He says, in there.
anampandikiza hapo, anampandikiza hapo.
Get in there. Suddenly you see a Maasai warrior loving God, worshiping God, the God of Israel.
Ghafla unaona Masai ambaye anampenda Mungu, ambaye anamwabudu Mungu, Mungu wa Israel.
This is the mystery.
Hiyo ndiyo siri ya ajabu.
This is the mystery that God can take us out of the world, bring us into the kingdom, and not just allow us to float there, connects us into the stem of Israel, so that every blessing that he promised Abraham, Isaac, and Jacob, we can partake of it.
Hiyo ndiyo siri ya ajabu, kwamba Mungu anaweza kututoa ulimwenguni atuingize kwenye ufalme, na sio tu tukae hapo, anatuunganishwa na familia ya Israel ili kila baraka aliyoiahidi Abraham, Isaka, Yakobo, tunaweza kuwa sehemu.
As he was with them, he will be with us, because the blood has brought us near.
Kama alivyokuwa nao, atakuwa na sisi, kwa sababu damu imetuleta hapa.
I walk rejoicing today because I have been invited, not by my pastor, but by God himself.
Natembea nikifurahi, haya, kwa sababu nimealikwa, sio kwa mchungaji wangu, lakini Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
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 Somebody celebrate the Lord.
Shangilia Bwana.
Lamba shanda yalaya. Hallelujah.
Hallelujah.
But he says, now when you walk,
Lakini anasema unapotembea sasa, tembea kwa umakini,
walk carefully. Do not despise them,
usiwadharau,
because some of them, they were taken off
kwa sababu wengine walichukuliwa
through unbelief,
kwa kutokuamini,
so that your space can be created.
ili nafasi yako itengenezwe, uweze kupandwa.
You can be grafted in. The wild olive tree, the wild olive
Ule mzeituni mwitu
that is dry,
ambaye ni mkavu,
God at times looks for some oil.
kila mara anatafuta mafuta,
God is looking for something from this tree.
anatafuta kitu kwenye huo mti,
Finds us dry.
anatukuta katika ukavu wetu.
Jesus, the advocate, tells the Father,
Yesu, yeye ambaye ni mtetezi wetu, anamwambia Baba, usiwaangamize,
do not destroy them. I'm going to do a mysterious work so that their dryness will be removed.
nitafanya kazi ya ajabu ili ukavu wao uondolewe.
Then I will graft them
Nitawapanda
into this cultivated olive tree
kwenye huu mti mzuri wa mzeituni,
so that their old nature can die.
Ili mambo yao ya zamani, utu wa zamani ufe na mtu mpya azaliwe.
And a new nature can be birthed. And when this new nature is birthed,
Na huyu mtu mpya akizaliwa,
oil begins to flow.
mafuta yanatiririka.
I'm here to tell you, there is an anointing that is going to flow out of you
Nimekuja kukwambia kuna upako utatoka kutoka kwako ambayo itakuwa na nguvu sana, ambayo inabadilisha sana,
that is so powerful, that is so transforming, that will teach you mysterious things, that will place you into places of favor.
ambayo itakufundisha mambo ya ajabu na kushangaza, ambayo itakuweka mahali pa kibali.
There are people here who are going to be so favored
Kuna watu watapata kibali cha ajabu kwa sababu tu wanamimina mafuta.
simply because they are oozing oil. Nations will open up before you.
Mataifa yatafunguliwa kwa ajili yako.
You will prosper in your family. You will prosper in your business.
Utafanikiwa kwenye familia yako, utafanikiwa kwenye biashara, utafanikiwa kwenye maelekezo yako, utakuwa kichwa na sio mkia, kwa sababu Mungu ana kusudi ya kukubariki.
You will prosper in your investments. You will be the head and not the tail. Because God has purpose to bless you. He says it's not by power, it is not by might, but by my spirit, says the Lord.
Amesema sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, lakini kwa Roho wangu, asema Bwana, kwa sababu umepandwa.
Because you have been grafted in. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, umepanda kwake.
Hallelujah. You have been grafted in. Hallelujah.
Haleluya.
And now, let me show you something in Ephesians chapter 2,
Na sasa ngoja tuangalie kitu kwenye kitabu cha Efeso 2 ule mstari wa 14.
verse 14. Let's read from verse 11 very quickly.
Tusome kwanza ule mstari wa 11.
Therefore remember, verse 11 says, therefore remember that you, once Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision by what is called the circumcision made in the flesh by hands, that at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise. We were strangers from the covenants of promise.
Tulikuwa wageni kwenye ile agano ya ahadi.
Hallelujah.
Amen.
Having no hope and without God in the world. But now, verse 13.
Ule mstari wa 13.
But now in Christ Jesus, you who were once afar off have been brought near by the blood of Christ. Christ our peace. Then verse 14.
Mstari wa 14.
For he himself is our peace, who has made both one and has broken down the middle wall of separation, having abolished in his flesh the enmity, that is the law of commandments contained in ordinances, so as to create in himself one new man from the two, thus making peace, and that he might reconcile them both to God in one body through the cross, thereby putting to death the enmity. And he came and preached peace to you who are afar off, to those who, and also to those who are near. Amen. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a working of God
Kuna namna ya utendaji wa Mungu
that after he brings us close by his blood,
akishatuvuta karibu kupitia damu yake,
he comes as the Prince of Peace
anakuja kama mfalme wa amani
and makes peace for us.
na analeta amani kwetu.
He abolishes what was of the old covenant
Anaondoa ile ya agano la kale
so that righteousness is no longer achieved through rituals,
ili haki ije sio kwa njia ya matendo,
but by an act of faith in believing in Christ Jesus.
lakini kwa tendo la kumwamini Yesu Kristo.
But there is something that happens in verse 15.
Lakini kuna kitu kinatokea kwenye ule mstari wa 15.
He has abolished the enmity.
Ameondoa ule uadui
That is the law of commandments.
ambao ndio sheria ya amri.
And he does what?
Anafanyaje?
He creates what the Apostle Paul says,
Anafanya kile ambacho Mtume Paulo anasema,
one new man
mtu mmoja
from the two.
Kutoka hao wawili.
The question is, who are these two?
Swali inaulizwa, wale wawili ni kina nani?
Let's go back to our olive tree.
Twende kwenye mti wetu wa mzaituni.
The Jew,
Myahudi,
some were cut off.
kuna ambao walikatwa.
The Gentiles have found room
Watu wa mataifa wamepata nafasi
into the olive tree,
kwenye huo mti wa mzeituni, wamepandwa
grafted so that the two
ili hao wawili
can be made one
waweze kuwa mtu mmoja
through Jesus Christ.
kupitia Yesu Kristo.
One new man.
Mtu mmoja mpya.
Now, give me a few minutes as we hit the climax.
Nipe dakika chache tunapoenda juu kabisa mwishoni.
I want us to turn to Zechariah chapter 4.
Nataka tuende kwenye kitabu cha Zakaria sura ya 4,
Because even this mystery we are talking about,
kwa sababu hata siri hii tunayoiongelea,
God prepared a prophet called Zechariah.
Mungu alimwandaa nabii anayeitwa Zekaria kupitia Roho wa Bwana.
By the Spirit of God, he saw this.
Aliona haya.
Now listen to me, friends.
Naomba mnisikilize marafiki zangu.
Why are we going this deep?
Kwa nini tunaenda kwa kina hivi?
It is because we are in the end time.
Kwa sababu tuko siku za mwisho.
God is looking for a well-furnished army
Mungu anatafuta jeshi lililo tayari,
that knows the power of covenant,
ambao wanajua nguvu ya agano,
that understand the faith that they proclaim.
ambao wanaelewa vyema imani wanaoikiri.
Faith is a powerful weapon.
Imani ni silaha yenye nguvu sana.
In the kingdom, I call it faith is a kingdom currency.
Kwenye ufalme nasema imani ni currency ya ufalme.
Listen carefully as we read through Zechariah chapter 4.
Sikiliza vizuri tunaposoma Zekaria sura ya 4.
Now the angel who talked with me came back and wakened me,
Na yule malaika aliyesema nami akaja mara ya pili akaniamsha,
as a man who is wakened out of sleep.
kama mtu amshwavyo katika usingizi wake.
In the middle of the night,
Katikati ya usiku
the Lord spoke to me
Mungu alisema na mimi
that now he's going to awaken the hearts of his people
kwamba ataamsha mioyo ya watu wake
to understand the mystery
kuelewa siri
that has been like a secret hidden for a long time.
ambayo kama imefichwa kwa muda mrefu,
But he's going to awaken us.
atatuamsha.
So Zechariah wakes up from sleep.
Kwa hiyo Zekaria anaamka usingizini
And he said to me,
na akaniuliza,
the angel is asking him, what do you see?
malaika anamuuliza, unaona nini?
So I said, I am looking, and there is a lampstand of solid gold
Nikasema, nimeona, natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu,
and a bowl on top of it.
nacho kina bakuli juu yake
And on the stand, 7 lamps
na taa zake 7 juu yake,
with 7 pipes to the 7 lamps.
tena iko mirija 7 ya kuleta mafuta.
What does the lampstand represent?
Ile mirija inasimamia nini?
I believe it represents Christ and his churches.
Naamini namwakilisha Kristo na makanisa.
In Revelation, you know the 7 churches of Asia, right?
Kwenye kitabu cha Ufunuo tunajua yale makanisa 7 ya Asia.
The Church of Christ represents the lampstand.
Kanisa la Kristo inawakilisha hii.
Christ and his church.
Kristo na kanisa lake.
And he walks among the lamps.
Na anatembea katikati ya mirija hiyo, anatembea katikati ya kanisa lake.
He walks among his church, his congregations. Get that right?
Umeipata hiyo?
Verse 3.
Mstari wa 3.
2. Now Zechariah is responding to the angel.
Sasa Zakaria anamjibu yule malaika,
He's saying, I'm seeing 2 olive trees
na mizeituni miwili
are by that golden lampstand.
karibu yake,
One at the right of the bowl and the other at its left.
Mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto.
So I answered and spoke to the angel
Naam, nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema na mimi
who talked with me, saying, "What are these, my Lord?"
nikisema, "E Bwana wangu, nini hii?"
Then the angel who talked with me answered and said to me,
Ndipo malaika aliyesema nami akanijibu akaniambia,
"Do you not know what these are?"
hujui vitu hivi ni nini?
Listen to me, church.
Nisikilize kanisa,
It's like the angel is stirring up a prophetic matter here.
ni kama malaika anaanzisha jambo la kinabii hapa,
Literally, he's challenging Zechariah.
ni kama anampa changamoto Zekaria.
You're calling yourself a prophet and you still don't know the things of the kingdom.
Yaani wewe unajiita nabii na bado mambo ya ufalme huyaelewi vizuri.
You need to be an adult to understand these things.
Unatakiwa kuwa mtu mzima kuelewa haya mambo.
You don't know this.
Yaani kweli kabisa hujui haya.
But the angel does not leave him that way.
Ila malaika hamwachi hivyo.
The angel begins to give him understanding.
Malaika anaanza kumpa ufahamu.
I prophesy the spirit of understanding upon us.
Natamka roho ya ufahamu katikati yetu.
I prophesy a spirit of understanding right now.
Natamka roho ya ufahamu katikati yetu.
That the eyes of your understanding be enlightened to capture these secrets of heaven.
Macho yako yatiwe nuru, uweze kuelewa siri ya mbinguni.
The Bible says, and I said,
Biblia inasema, ndipo nikasema, hapana Bwana wangu.
"No, my Lord." So he answered and said to me,
Akanijibu akasema,
"This is the word of the Lord to Zerubbabel."
hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli.
Prophetically,
Kinabii sasa,
Zerubbabel is seen as a king,
Zerubabeli anaonekana kama mfalme,
but also prophetically is a pointer to Christ.
lakini pia kinabii anamuonyesha Kristo.
Not by the word of the Lord to Zerubbabel, not by might nor by power,
Anasema sio kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
but by my spirit, says the Lord of hosts. The Lord there is seen as the Lord of hosts.
Na hapo tunamwona Bwana wa majeshi,
He's not seen as the Lord who is a lamb going to slaughter.
sio kama Bwana mwana-kondoo atakayechinjwa.
Good morning, church.
Habari ya asubuhi, tuko pamoja eh?
Are you with me? God manifests himself in unique ways every time.
Mungu anajidhihirisha kwa njia na namna tofauti,
But on this part, he reveals himself as the Lord of hosts.
lakini hapa anajifunua kama Bwana wa majeshi.
He says, not by power, not by might, but by my spirit, says the Lord of hosts.
Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Who are you, O great mountain?
Nani wewe, e mlima mkubwa?
Before Zerubbabel, you shall become a plain, and he shall bring forth the capstone with shouts of grace, grace to it.
Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema neema.
The capstone.
Lile jiwe,
I can tell you, friends, we are the capstone generation.
naweza nikasema sisi ni kizazi ya kile jiwe.
The capstone generation
Kizazi cha jiwe
represents those that will bring the climax of what God has been doing right from the Old Testament into the New Testament and into the climax of what God wants to accomplish.
inawakilisha wale ambao wataonyesha mwisho kabisa utukufu toka mwanzo wakati Mungu anafanya mpaka hapa alipofika mwisho.
But this capstone generation,
Lakini kizazi hiki cha jiwe
they are a people of grace.
ni watu wa neema.
Hello?
Hello?
Did you get that?
Mmeipata hiyo?
Grace is extended to us in the New Testament.
Neema inatolewa kwetu kwenye Agano Jipya.
The Bible says we are saved not by works, but by grace.
By grace. Tunaokolewa sio kwa kazi zetu, matendo, lakini kwa neema.
So our day is right here in the prophet's writing.
Hivyo sisi katika siku zetu imetabiriwa hapa.
Grace, grace to it.
Neema, neema.
Moreover, the word of the Lord came to me saying, the hands of Zerubbabel have laid the foundation of this temple.
Tena neno la Mungu likanijia, mikono yake Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii,
His hands shall also finish it.
na mikono yake ndiye itakayoimaliza.
What God began in the Old Testament, what God began to do through Christ, God declares he is faithful to finish it.
Kile ambacho Mungu alianza Agano la Kale, kile ambacho Mungu amefanya kupitia Kristo, Mungu anasema yeye ni mwaminifu kukamilisha.
The end time church is being prepared to come into the climax where the capstone will be placed on what God is building.
Kanisa la siku za mwisho linaandaliwa ili kufika kwenye ile hatima ambapo liwe jiwe litawekwa juu ya kile ambacho Mungu na itakuwa ya utukufu.
And it's going to be glorious. Listen for a few minutes.
Sikiliza kwa dakika chache ule mstari wa 10.
In verse 10, for who has despised the day of small things?
Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
For these seven rejoice to see the plumb line in the hand of Zerubbabel.
Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timiza katika mikono wa Zerubabeli.
They are the eyes of the Lord, which scan to and fro throughout the whole earth.
Hayo ni macho ya Bwana yapiga mbio huku na huku duniani kote.
Then I answered and said to him,
Ndipo nikajibu nikamwambia,
what are these two olive trees?
ni nini mizeituni hii miwili?
Back to the olive trees.
Tumerudi mzeituni.
What are these?
Hii ni nini?
At the right of the lampstand and at its left.
Mkono wa kuume kwenye kinara na mkono wa kushoto.
And I further answered and said to him, what are these two olive branches that drip into the receptacles of the two gold pipes
Naye akamjibu mara ya pili, ni nini haya matawi mawili ya mzeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhabihu hutoa mafuta, ambayo hutoa mafuta?
from which the golden oil drains? Then he answered me and said, do you not know what these are?
Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini?
And I said, no, my Lord. So he said, these are the two anointed ones
Nikasema, la, Bwana wangu. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta
who stand beside the Lord of the whole earth.
wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote.
Saints of God gathered at ICC,
Watakatifu wa Mungu wa ICC,
I present to us the mystery of God.
ninaleta kwenu siri ya Mungu.
Zechariah saw it.
Zakaria aliona,
He needed an angel to explain it to him.
alihitaji malaika itafsiri.
He asked, what are these? What is this two olive trees?
Anamuuliza, hivi mizeituni miwili ni nini?
Prophetically, it's simply meaning what God started doing in the Old Testament,
Kinabii inamaanisha kile ambacho Mungu alianza kufanya Agano la Kale,
what God began to do in the New Testament.
kile ambacho Mungu anafanya katika Agano Jipya.
But then he sees something else.
Lakini anaona kitu kingine.
He sees this one olive tree
Anaona mti huu mmoja wa mzeituni
with the two branches,
ukiwa na matawi mawili,
and both branches are dripping oil
na hayo matawi mawili yanamimina maji kwenye ile bakuli ya dhahabu, mafuta.
into a golden bowl, mere oil. But when the drainage begins to flow from the bowl
Lakini ikianza kupita kwenye ule mfereji wa bakuli, ikianza kuingia sasa,
into the lampstand, remember, what did I say the lampstand represents?
nilisema inawakilisha nini?
Come on, church, come on, church. What does it represent?
Kanisa inawakilisha nini?
Christ and his church.
Tumesema ni Yesu na makanisa yake, Kristo na kanisa.
So there are two olive branches dripping oil.
Kwa hiyo kuna matawi mawili yanayomimina maji.
But as these two oils are blended together,
Haya mafuta yanapowekwa pamoja, Zakaria anaona
Zechariah sees that the product of the two
kwamba kitu cha mwisho kutoka kwenye yale matawi mawili
is not mere oil.
sio mafuta,
But he says golden.
lakini anasema mafuta ya dhahabu.
Come on, talk to me. Golden oil. What does gold represent?
Sasa dhahabu inawakilisha nini?
In the scriptures, prophetically, gold represents divinity.
Kwenye maandiko dhahabu inawakilisha uungu, inamwakilisha Mungu takatifu.
It represents God himself. He's pure. Nothing like sin in him.
Hakuna jambo la dhambi ndani yake.
The two branches, prophetically, what does it mean?
Matawi yale mawili kinabii anamaanisha nini?
He's seeing the Jew, who is a branch,
Anaona Wayahudi ambaye ni tawi,
the Gentile
watu wa mataifa,
has been grafted in.
amepandwa.
They begin to both drip oil.
Kwa pamoja wanatoa mafuta.
But it does not end there.
Haishi hapo.
That when the two oils begin to be blended into one,
Hayo mafuta yakiwekwa kuwa moja,
they do not remain
hayabaki
as mere olive oil.
kama mafuta ya kawaida,
They turn into golden
yanakuwa mafuta ya dhahabu.
oil. The one new man.
Huyo mtu mmoja mpya,
When the body begins to function in perfect unity,
mwili ukianza kufanya kazi katika umoja,
no more as denominations,
sio kama madhehebu tofauti,
no more as male and female,
sio tena kama mwanamke na mwanaume,
no more according to our tribes, race or color,
sio eti kwa sababu ya makabila yetu,
but all are functioning uniquely
lakini wote wanafanya pamoja
to produce the oil that God has placed in them.
ili kuzalisha mafuta ambayo Mungu ameweka.
When that oil is brought into one, that place of unity, that place of oneness,
Mafuta yakiwa moja, hiyo sehemu ya umoja, hiyo sehemu ya umoja,
God has commanded a blessing at that place.
Mungu ameagiza baraka hapo.
God says how beautiful it is for brethren to dwell together in unity.
Anasema ona inavyopendeza ndugu wakikaa pamoja na kwa umoja.
It is like the oil flowing on the head of Aaron.
Ni kama mafuta yanayotoka kichwani kwa Haruni.
The oil that begins to flow.
Mafuta yanaanza kutiririka.
I want to prophesy here.
Nataka nitabiri hapa,
When we die of the self, when we die of our races, when we humbly accept to be grafted into the Lord,
tukifa kuhusu udini wetu na utofauti, tunapokubali kwa unyenyekevu kupandwa ndani ya Mungu
and our gifts are activated,
na zile zawadi na vipawa na huduma zinawezeshwa, mafuta yatatoka.
our ministries are activated, they all will produce oil. But when this oil comes together, it is no longer an oil from Kenya.
Lakini mafuta yakija pamoja, sio mafuta ya Kenya, sio mafuta ya Tanzania,
It is no longer an oil from Tanzania. It is now a divinely orchestrated oil.
ni mafuta ya kimungu,
The golden oil
mafuta ya dhahabu.
represents Shekinah glory.
Inawakilisha utukufu wa Shekinah,
Shekinah glory.
utukufu wa Shekinah.
For you who are students of God's word,
Nyinyi ambao ni wanafunzi wa neno la Mungu, utukufu wa Shekinah
Shekinah glory is not something to joke around with.
sio jambo la kuchezea,
It is God's manifest presence.
ni udhihirisho wa uwepo wa Mungu.
It is Emmanuel,
Ni Emanueli, Mungu pamoja nasi.
God with us. The climax
Mwisho wa haya
of God's agenda,
wa ajenda ya Mungu,
that he can find
ili aweze kupata
a people that know how to worship him in spirit and in truth.
watu wanaojua kumwabudu katika roho na kweli,
A people who are coming together, grafted in oneness into the olive tree.
watu wanaokuja pamoja, waliopandwa kwa umoja kwenye mti wa mzeituni.
And then he sits in heaven,
Alafu anaketi mbinguni, anatizama akisubiri.
watching and waiting. Your ministries are activated.
Huduma zenu zinafanya kazi,
Your anointing begins to flow. It comes into one.
upako unaanza kutiririka, inakuwa kitu kimoja, inakuwa dhahabu.
It turns into golden. Shekinah glory begins to drip
Utukufu wa Shekinah inaanza kumiminika
into the golden lampstand.
kwenye ile mirija.
The church comes alive.
Kanisa linakuwa hai,
The church is coming alive.
kanisa linakuwa hai.
I pronounce over ICC.
Natamka juu ya ICC,
Grow up quickly.
mkue haraka,
Mature up quickly.
mkomae haraka,
Be found in the place of unity.
Ukutwe katika sehemu ya umoja.
Be found in the place of prayer.
Ukutwe kwenye mahali pa maombi.
Be found in the place of the ministry of the word.
Ukutwe kwenye huduma ya neno.
Be found in the place of worship.
Ukutwe kwenye mahali pa ibada.
Be found in the sacred place.
Ukutwe sirini.
Be found in the secret place of the Most High.
Ukutwe sirini pa takatifu pa takatifu.
So that his manifest presence
Ili uwepo wake udhihirike
will begin to flow
na uanze kutiririka
like a golden oil.
kama mafuta ya dhahabu.
Cease competing against the others
Achana
and with others.
kushindana na watu wengine.
Be yourself.
Uwe wewe kama wewe.
Connect in blessing Israel.
Jiunganishe katika kuibariki Israel.
Because we do not support the root,
Kwa sababu sisi hatuliwezeshi ile shina, lakini ile shina inatuwezesha sisi.
but the root supports us. When we come into the mysterious working of God,
Tunakuja katika utendaji wa Mungu.
God's manifest presence.
Uwepo wa Mungu unaodhihirika.
I speak to you, my brothers and sisters at ICC today.
Natamka kwenu ndugu zangu wa ICC,
God has seen your faith.
Mungu ameona imani yenu.
God has seen your love for him.
Mungu ameona upendo wenu kwa ajili yake.
God has seen your sacrifice.
Mungu ameona sadaka mlizotoa.
And the Bible says, when I was a child, I thought as a child.
Na Biblia inasema, nilipokuwa mtoto, niliwaza kama mtoto, nilizungumza kama mtoto, nilifanya kama mtoto.
I spoke as a child. I behaved like a child. But when I came of age, I put childishness aside.
Lakini nilipokuwa nikaweka utoto pembeni
I invite you with a prophetic urgency
na kualika kwa wito wa haraka wa unabii.
to put aside every childishness
Weka pembeni utoto,
and come into this place
ingie kwenye mahali
of the capstone
pa jiwe
where the climax is beginning to unfold,
ambalo utukufu wa mwisho unaanza kudhihirika.
that the manifest presence of God
Udhihirisho wa uwepo wa Mungu utaonekana.
will be seen. You won't tell people, come and get saved.
Utaambia watu njooni mwokoke.
The presence of God will draw them.
Uwepo wa Mungu utawavuta.
You will see people shedding tears.
Utaona watu wakilia,
Not because of just emotions, but because the manifest presence of God has come.
sio kwa sababu ya hisia, lakini kwa sababu uwepo wa Mungu umedhihirika.
You will see sinners coming to repent
Utaona watenda dhambi wanakuja kutubu
because of the light of his brilliance and glory.
kwa sababu ya nuru ya Mungu.
Would you stand on your feet, please?
Naomba usimame hapo ulipo.
Would you just begin to lift up our hands just in surrender to God,
Anza kuinua mikono yako katika kujitoa kwa Bwana.
where you can say, Lord, here I am.
Bwana, mwambie Bwana, niko hapa.
Talk to God, somebody, as the worship team just begins to play.
Ongea na Mungu. Wakati timu ya sifa inapiga kitu, tunapoitikia kwa Mungu,
As we respond to God, aligning ourselves
tukijiweka sawasawa
into the covenants of promise.
katika agano la ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
Father, we are humbling ourselves before you.
Baba, tunanyenyekea mbele zako.
We give ourselves to you.
Tunajitoa kwako.
We give ourselves to your word.
Tunajitoa kwa neno lako.
We give ourselves to your promises.
Tunajitoa kwa ahadi yako.
May this oil
Mafuta haya yatiririke.
flow from us. Thank you for grafting me.
Asante kunipanda.
Thank you for grafting my sisters, my brothers, into your mysterious working.
Asante kupanda dada yangu na kaka zangu kwenye kazi yako ya ajabu mno.
This day, we bless Israel.
Siku ya leo tunaibariki Israeli.
Thank you for what you birthed out of Israel.
Asante kwa kile ambacho umekizaa kupitia Israel.
Thank you for the Messiah that was birthed out of Israel.
Asante kwa Mesia aliyezaliwa kupitia Israel.
Today, we align ourselves
Leo tunajiunganisha
to this covenant blessing so that the blessing of God that maketh rich and adds no sorrow will flow in and through us in a powerful way.
kwenye baraka hii ya agano, hii baraka ya Mungu inayoleta utajiri na haina majuto, itiririke ndani na kupitia kwetu kwa njia ya nguvu.
Lord, I declare the day of the Shekinah glory.
Natamka siku ya utukufu wa Shekinah
Let it come for ICC Dodoma.
ije kwa ICC Dodoma, ije e Bwana,
Let it come, O God, as we unite in holiness according to your plan
tunapounganishwa kwenye utakatifu Sawa sawa na mpango wako na ufunuo wa neno lako.
and the revelation of your word, I announce it here
Natamka hapa
that ICC, you are entering the day of the manifest presence of God.
kwamba ICC unaingia siku ya udhihirisho wa uwepo wa Mungu.
Let the presence of God be manifested among you in a glorious way, in a powerful way.
Uwepo wa Mungu idhihirike katikati yenu katika namna ya utukufu, katika namna ya nguvu.
Come on, lift your voice to God.
Inua sauti yako kwa Bwana, mwabudu Bwana.
Worship Him. Worship Him.
Father, we thank you again in the name of Jesus
Baba, tunakushukuru tena kwa jina la Yesu
for what you have done and are doing in our lives.
kwa yale uliyotenda na unatenda kwenye maisha yetu.
We who were an uncultivated olive tree
Sisi tuliokuwa mzeituni mwitu
now have been grafted into the cultivated olive tree.
na tumepandwa kwenye mzeituni,
And together we ooze out this oil, golden oil,
na kwa pamoja tunatoa mafuta haya ya dhahabu
which spreads around the fragrance of Christ Jesus,
ambayo inamiminika katika harufu ya Kristo,
makes him known.
inamfanya yeye afahamike.
Thank you, O God, for this privilege you have given us to be co-workers with you
Asante Bwana kwa nafasi uliotupa tuwe watenda kazi pamoja na wewe,
in letting the world know of your goodness
tukifahamisha ulimwengu kwa habari ya ukuu wako
and of your greatness.
na uwema wako.
Thank you, Father.
Asante Baba,
Thank you for this word.
asante kwa neno lako,
In the glorious name of Jesus.
kwa jina la utukufu wa Yesu Kristo.
Amen.